Kwa hakika.
Pale Kenya mjadala mkubwa kwa sasa ni nani anakwenda kuwakilisha eneo la upinzani. Je, upinzani watakwenda wenyewe kila mtu na chama chake?
Kwa hakika.
Kumbuka kipindi hichi baada ya kuondoka kwa Raila Odinga, kumekuwa kuna maswali mengi ya nani anaweza akawa na ile power.
Ndio.
Unajua pia kugombea urais au kuwakilisha upinzani pia inatazamwa pia na nyota yako. Nani mwenye
Na uweke sawa kwamba kugombea urais katika nchi kama Kenya.
nchi kama Kenya, nani ambaye anang'aa kwa kipindi hicho?
Na hakika.
Maswali yamekuwa mengi sasa. Jana nimeona kauli ya mwenyekiti wa DCP Rigathi Gachagua.
Naam.
Yeye bwana anasema hawana haraka. Anasema hawana haraka kabisa kwenye swala la kumtafuta mgombea wa urais.
Ndio.
Wanachokifanya kwa sasa kwanza ni uhamasishaji wa kisiasa wa kuwapa wananchi elimu kuhusu wanachotakiwa kufanya kwenye uchaguzi.
Ndio.
Lakini pia akagusia swala la upinzani kuungana. Anasema pia hawana haraka nalo, japokuwa ni jambo ambalo linafikirishwa, linaweza likafikiriwa pia upinzani kuungana. Huyu hapa, kama itakuwa sawa tumsikilize sauti yake hapa akiwa analizungumza hilo jana.
Okay.
Nilitaka tushinde mikutano Nairobi, our co-principals. I said no, I'm against that. Kila mtu aende pahali ako na umaarufu, amobilize watu yake. Mimi nifanye, Kalonzo afanye, Matiang'i afanye, Martha afanye, Wamalwa afanye, Sifuna afanye. Tukimobilize watu wote, si basi tuketi. Na hakuna haraka. I want to tell the people of Kenya there is no hurry to arrive at a single presidential candidate. We have time. First things first. How do you choose a candidate before you consolidate? We also need to sit down tukiamua ni nani. We look at the level of consolidation because that will be a factor. What have you consolidated? What are the numbers? Then tuongee for the comfort of the people of Kenya, because I can see the people are concerned about the naming of a single presidential candidate. In 2002, Mwai Kibaki was named as the flag bearer of the opposition on 14th of October 2002, when the elections were 27th of December the same year. 2 months, 13 days apart. 73 days apart. Sisi tuko na zaidi ya mwaka moja. There's no hurry.
Kuna haraka.
Nafikiri mambo mawili matatu yanaweza kawa nyuma ya msimamo wa aina hii wa Rigathi Gachagua. Kwanza, anajiona kama mtu ambaye pengine ana nafasi kubwa zaidi ya kugombea katika DCP na hata mlengo wa upinzani katika nchi ya Kenya. Utakumbuka huyu alikuwa ni makamu au naibu rais aliyeondoshwa katika mazingira ambayo mpaka leo yamebakia kuwa na utata. Lakini jambo la pili, DCP chama chake pengine anakiona katika mazingira ambayo kuna uwezekano wa kumezwa ndani ya muungano wa umoja ambao umeundwa hivi karibuni kwa kuongozwa na Uhuru Kenyatta, ambao mpaka sasa hivi tayari wameanza kupanga safu zao za uongozi kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Lakini tatu, nafikiri anaona kwamba kuna hitajika, ametumia neno mobilization, kuendelea kuchagiza wananchi wa nchi hiyo kujiunga katika chama chake. Ni chama kipya ambacho kina miezi michache tu tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo, na tunafahamu kwamba kisiasa chama ni wanachama. Sasa kwa miezi hii mitatu minne ambayo chama hicho kimeanzishwa, nafikiri anaweza kawa naona kwamba idadi ya wanachama pengine haimpi ile bargaining power ile au nguvu ya kubargain katika nafasi zile za ndani ya muungano huo ambao umeundwa.
Power ile. Ndio maana anasema
Ndio maana nafikiri anaona kwamba si muda sahihi wa yeye kuweza kuungana na wenzake. Lakini nimependa sana alivyozungumza kwamba ni jambo zuri, ni jambo la kheri na ni jambo ambalo wanaendelea kulitafakari yeye na wenzake katika chama hicho cha DCP.
Kila mtu aende kwenye eneo lake ambalo ni maarufu, aende akahamasishe huko. Sasa jana tulikuwa na taarifa hapa kuhusiana na ODM ambao ni wapinzani wengine ambao wenyewe wameshanyoosha mikono, wanaungana na Rais William Ruto kwenye uchaguzi kwenye eneo la urais.
Ndio.
Sasa jana nikaiona kauli baada ya hii ya Rigathi ya kufikiria kuungana na nini, kutafuta mgombea, kauli ya gavana huyo anaitwa Gavana Gladys Wanga, kaunti ya Homa Bay kule, akiwa anazungumza na wananchi ni kutoka ODM.
Naam. Okay.
Yeye akaweka wazi kwamba wao kama ODM walichokubaliana kwenye vikao vyao kwenye swala la kuungana labda na vyama vingine vya upinzani na nini, wataungana na chama chochote cha Kenya chochote, lakini ambacho Rigathi hayupo.
Haishangazi.
Huyu hapa msikilize. Chama chochote wataungana nacho ODM, lakini sio ambacho Rigathi Gachagua yupo.
As an ODM party, our people here in Kokwanyo Kakelo have affirmed that we have made a decision, a conscious decision, that we will strengthen our party, the ODM party. And we will enlarge our party, the ODM party. And we will broaden our party, the ODM party. And we will stay in our party, the ODM party. And we will grow our party, the ODM party. We have also agreed that we have made a conscious decision that we will support the broad-based government. And we are within the broad-based government because of what we have seen in terms of development going to every part of this country. There are parts of this country that it was said they should get no development. But today, because President William Ruto has decided that we are leaving no Kenyan behind, we are making sure that Homa Bay will get development, just as will Tana River, just as will Kajiado, just as will Meru, just as will Busia. This is the journey we want to walk. We have also made a decision. We have also made a decision that any coalition or arrangement that has Rigathi Gachagua, we cannot mix with.
Unajua msimamo wa ODM wa kuungana na serikali ya UDA ya chama tawala cha William Ruto unaonekana kwa namna moja au nyingine ni kama umewagawa wanachama wake.
Muungano wote.
Wako baadhi wanaona kwamba si uamuzi sahihi, lakini wako ambao wanaamini kwamba ODM inafanya hivyo kufuatisha utamaduni wa baba Raila Odinga marehemu kwa sasa, ambaye alikuwa anashadidia sana umoja wa kitaifa.
Wana mwenzi.
Ndio maana unasikia kuhusu BBG kwa maana ya broad based government. Kwamba wakati mwingine kuna mambo ni lazima tuachilie kwa ajili ya maslahi mapana ya watu. Sasa hili kwa upande huo linaonekana kutetewa sana na viongozi kama hawa, lakini kwa upande mwingine kuna kundi hili la vyama vya upinzani ambavyo vinaiona ODM kama imejiweka katika mazingira ya kuwa softi na kupoteza mwelekeo, kwa sababu ni chama cha upinzani ambacho kinaungana na serikali ambayo kwao wanaona ni kama ni adui kisiasa, ni kisiasa. Kwa hiyo wanafanya hivi kwa sababu ya mambo mawili ODM. Kwanza ni kujaribu kupunguza mivutano ambayo inaonekana kuendelea kuibuka ndani ya chama chao, hasa hasa baada ya Raila Odinga kufariki tangu vita ile ya uongozi baina ya Oburu ambaye anakiongoza chama hicho na wengine waliomo humo. Lakini pili, wanajaribu kuonesha ule msimamo kwamba hapana, hata kama sisi tumeamua kusimama na serikali ya William Ruto, haimaanishi kwamba tumepoteza ile misingi ya upinzani. Sisi bado ni wapinzani, sisi bado tunaweza kutetea maslahi ya Wakenya, sisi bado tuna sura ile ile ya msimamo mkali kama ilivyokuwa enzi za Raila, hasa hasa kwa kuzingatia kwamba sasa ni kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.